Kwa hiyo ndugu yangu nikasema nije nikutafute kwa sababu nimetafuta madalali hapa mtaani, nikaambiwa kuna mtu mchanga sijui Msambaa.
Msambaa.
Nikasema nikutafute, lengo langu nataka niwekeze kwenye hii wilaya ya Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto hapo.
Gongo la Mboto nikasema nije. Kwa hiyo lengo langu nataka nifungue furniture ya kuzibua mafenesi ili niweze kulima matamvua kwenye matobolwa. Ndiyo maana nikakutafuta ili tuone namna gani naweza kufanyika.
Kwa hiyo kuna mtu alikuelekeza nenda kwa dalali Msambaa pale atakusaidia.
Actually nimeelekezwa, nimepewa direction kila kitu mpaka nafika hapa malaya ya Kigongo Moto. Ndiyo.
Wewe ni mwenyeji wako huyu, wewe mkazi wa wapi?
Mimi kihistoria yangu, mimi nimezaliwa Oxford Marekani, maeneo pale Mirembe Mogadishu, maeneo ya Eden bustani ya Paradiso. Ndiko nilikozaliwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapa naongea na mzungu.
Mimi naitwa Mzungu. Actually watu wananiita Mzungu wa Mchongo, lakini mimi original yangu mimi pia ni Mtanzania. Ya na ndugu yangu pale kwa MPALANGE Buza kwa Maki Bonge. Kwa hiyo kwa MPALANGE ndio mitaa yangu sana.
Kwa hiyo kwa MPALANGE pale unapajua kiundani undani na shughuli zake.
Actually kwa MPALANGE najua shughuli zake zote. Mambo ya kwa Kimpalange MPALANGE napajua sikita. Ya napajua.
Sasa bwana Mzungu wa Mchongo, mimi nadhani alikuelekeza amekuelekeza vizuri tu, hata mimi mwenyewe pia ni msomi. Wewe umesoma chuo cha Oxford.
Oxford Uingereza, chuo cha kufungua viziwi pamoja na kufungua luku ya umeme.
Okay. Mimi pale Uingereza mimi tumekaa sana. Kipindi kile nilikuwa tunaokota korosho na wakina 50 Cent.
Hello we.
Hello tena. Kabla ya hapo mimi nimesoma na Tupac Omar Shakur.
Yalla we.
Wakina Louis van der Sar mimi walikuwa wadogo zangu wale, rangi moja tu.
Ninayemjua Louis van der Sar yule ni
Paul Scholes. Mimi ndio alikuwa damu yangu, tunacheza kipiga kimoja tunakipiga pale Manchester.
Kumbe
Wewe unaposema umesoma Oxford, mimi pale kuna chuo nimekisoma pale kinaitwa Shamsaford.
Shamsaford.
Bongo Movie.
Iko Uingereza hiyo?
No, Bongo Movie.
Bongo Movie.
Hapa
Bongo Movie hiyo ni nchi ya wapi?
Wewe huwezi kuniongopea mimi.
Bongo Movie.
Bangladesh, Bangladesh.
Umesema Shamsaford? Yale huyo atakuwa anafanana na Watford.
Ehe, Watford.
Okay.
Kiwanja pale.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe nimekaa sana ndi ile.
Umekaa huko
sana. Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi ya kusafirisha mnazi kutoa Tanga kupeleka Marekani. Mtu wa kwanza kunywa mnazi alikuwa Sir Alex Ferguson.
Sasa kweli hapa nitatoboa ama unanipiga vipindi vya maana?
Kwa hiyo sasa ulipokuja hapa Gongo la Mboto nisikilize.
Gongo la Mboto.
Ehe, mimi ufala ufala sitaki. Usalamavi kawaletee wasalamavi wenzio. Uhuni wa kutaka kumtapeli mtu kawaletee matapeli wenzio. Wewe una uzungu gani wewe? Wewe Uingereza unaitwaje?
Wako
Wewe Uingereza unaitwaje?
Sasa mbona
Nitajie mji mkuu wa Uingereza unaitwaje? Uingereza unaitwaje?
Ngoja basi kwanza ndugu yangu, mimi Mtanzania mwenzio.
Sasa kwa uzungu unatoka wapi?
Ngoja basi kwanza tuongea haya mambo. Sikiliza bana, shida cha njaa tukari bana, acha basi. Mimi mwenzio ndugu yako kabisa.
Kama njaa kali tafuta bangi uchanganye uvute.
Mimi ndugu yako, mimi haki ya Mungu, mimi naitwa Mabula mwana Mbilimbi. Mimi Mtanzania mwenzio.
Mbona Mbilimbi mwenzio doa Mbilimbi alikuja kikampa ajira hapa? Wewe unakujaje kuniingizia kizunguzungu bwana? Wewe vipi bwana wewe? Mimi mwenyewe ni mshamba lakini sikimbii kabila langu. Wewe unakuja Hapo nini nikwambie nini kitu bwana nini?
Acha basi ndugu yangu.
Nini wewe nini unabana bana pua hapa?
Basi basi ndugu yangu.
Mimi ndio nikashangaa mzungu bwana napajua kwa MPALANGE.